Hello family, ni matumaini yangu ya kwamba mnaendelea vizuri, hamjambo kabisa. Mungu amekuwa mwema katika maisha yetu. Kipindi kilichopita sijui kama umekiendea kweli, sijui kama umekwenda kule kuwa wakili wa watoto, na sijui kama huo mstari wa Efeso 6 mstari wa 10 mpaka wa 15, sijui kama umeweza kusoma, lakini leo nitakusomea Waefeso 6 hiyo nitasoma mstari wa 11. Na katika mstari huo wa 11 tutakuwa na mambo matatu ya kuyaangalia. Kwanza kabisa, kichwa cha somo langu kinasema wakili wa watoto kwa njia ya maombi. Kuna kazi imetangazwa. Wewe kama unahitaji kazi, najua labda hujasomea uwakili, lakini leo hii haihitaji kusomea, ipo tu pale, unapewa maelekezo tu ya kufanya. Kuwa wakili wa mtoto kwa njia ya maombi. Hiyo nafikiri ni watu wengi watakuja wakitaka kuajiriwa kwenye kazi hiyo. Basi leo ninataka kukuonyesha kwamba kama kweli umeamua kusimama kuwa wakili wa mtoto kwa njia ya maombi, kwa sababu shetani amevamia watoto wetu katika kila kona. Kwa nini? Kwa sababu watoto hawajui kujitetea, watoto hawajui kukataa, watoto hawajui kusema. Yaani kile wanachoambiwa kufanya ndicho wanachokifanya, kile wanachoambiwa kukitenda ndicho wanachokitenda. Sasa shetani ametutafuta watu wazima akakuta tunapigana naye, ametutafuta watu wazima akakuta tunavaa silaha, akapigana na watu wazima akakuta anaangamizwa, anavunjwa miguu, anavunjwa mikono, anakimbia akiwa kilema. Akasema oh, kwa hiyo wakajaribu kukaa tena shetani na mapepo yake na mamlaka yake na nguvu zake, wamejaribu tena kukaa na kujiuliza tufanye mbinu gani? Oh, tutawaendea watoto, tutawapata. Tukiwapata watoto tumewapata wazazi. Kumbuka mzazi jinsi unavyolia kwa ajili ya mtoto wako. Kumbuka unavyohangaika kwa ajili ya mtoto wako. Jua sasa kwamba kuna vita, naye amejiandaa. Kuna mahali, kuna nchi niliona, yani ni kama maandamano, yani ni maroho yamewajaa, wanasema, wameandika mabango, wanasema tunawajia watoto wenu, tunawajia watoto wenu. Imagine, bila aibu, bila uoga, wanaweka mabango, wanasema tunawajia watoto wenu. Nasi kwa pamoja kama familia tumeona jinsi ambavyo watoto wamevamiwa, tumeona sisi wenyewe. Na bila kuendelea mbali sana ama kuendelea mbele sana, huu mstari wa 11 unasema vaeni silaha zote za Mungu. Umesikia hapo? Silaha zote za Mungu. Haijasema mkatafute mabunduki, mkanoe panga na mkatafute mishale ama mkatafute sime. Zile panga za Wamasai zinaitwa sime. Sijui ni sime, sijui ni kitu gani, kila mtu ana jinsi ambavyo anaweza akaziita. Anasema vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. Sasa sijui kama tunaweza tukazipinga hila za shetani kwa mishale na mikuki, kwa bunduki, bastola. Sijui kama tunaweza kuzipinga kwa njia hiyo. Sasa wewe wakili ambaye umekubali hii ofa ya kazi ya kuwaombea watoto, ya kusimama kwa maombi kwa ajili ya watoto, basi nikuelekeze tu kwamba kuna njia kama tatu tutaenda kuziangalia. Njia ya kwanza, jua ni vita gani unavyoenda kupigana navyo, ni namna gani unaenda kuwatetea watoto, kwa njia gani unaenda kusimama, hawa watoto wako wapi? Neno la Mungu kwa mahali pengine nasema yeye hulituma neno lake, neno lake lapiga mbio, hulituma neno lake na kuwaponya na kuwatoa katika maangamizo yao. Watoto wetu wako kwenye maangamizo.
Jambo la pili, umjue adui yako ni nani. Unapoenda kutetea hao watoto, unapoenda kusimama kuwatetea kwa njia ya maombi, kwanza jua unapigana na nani, jua adui yako ni nani. Maana huwezi kupigana vita bila kumjua adui yako. Nimeona watu wanapigana vita bila kumjua adui yake. Ameshika mtoto, anamtandika, anamtandika, anamchubua. Sasa hajui adui yake ni nani. Mjue adui yako. Je, unataka kumjua adui yako ni nani katika vita hivi, katika uwakili wako wa kumtetea mtoto? Unataka kujua kwanza adui yako ni nani? Hebu nikutume basi, nenda kwenye YouTube, tafuta Douglas Ministry Channel. Mtumishi wa Mungu huyu ametueleza ni mbinu zipi zinazotumika kuwadhalilisha watoto wetu, ni mbinu zipi zinazotumika kuwaumiza watoto wetu. Hebu nenda pale Douglas Ministry Channel ili uweze kuzivaa hizi silaha kamili, ili uweze kuingia kwenye nafasi hii ya uwakili wa maombi kwa ajili ya mtoto. Nenda pale kasikilize. Ametoa nyingi sana, ametoa hatua nyingi sana, ametoa manyanyaso mengi ambayo watoto wetu wanayapitia. Ukisikia, nafikiri hii kazi utavaa silaha kamili. Na jambo la tatu, tunapoenda kuchukua nafasi hii nyeti, nafasi hii ni nyeti, kumtetea mtu mpaka ashinde kesi bwana, sio nafasi ndogo. Tumeona, tumeshuhudia sisi wenyewe mawakili wakitetea jambo fulani, tumeshuhudia mawakili wengine wakiongea mpaka unafurahi, unasema hapa tutashinda, hapa tunashinda. Basi nenda kaangalie kwanza kesi ni ipi ya mtoto, kamsikilize huyu mtumishi wa Mungu Douglas kwenye chaneli yake. Tafuta somo linalohusu watoto, zijue dalili za kunyanyaswa kwa watoto, zijue dalili zipi zinazofanya watoto wanyanyasike. Alafu ukimaliza kuziangalia hizo, rudi kwenye somo langu, rudi tuangalie sasa, tutafute mavazi Tutafute mavazi ya kiwakili kweli kweli. Na sehemu ya tatu inasema kwamba kuhusu silaha sasa, umeshajua kuna vita, umeshajua mshtaki wako ni nani, unamsimamia nani? Sio mshtaki wako, unamsimamia nani? Umeikubali ofa ya kazi, kazi ya uwakili, nikakwambia kwamba hii haina elimu, haina dini, dini yake ni moja tu, umjue Mungu, mjue sana Mungu ili uweze kuwa na amani. Na tunapoingia kwenye hili la tatu kwamba utatumia silaha zipi, kwanza umeshajua kwamba kuna vita, vita vyako ni vipi. Pili, umekwisha jua adui yako ni nani, kwa sababu hapa kwenye adui yako mtu ameshafahamu kabisa adui yake ni nani. Umeshajua adui yako ni nani kwenye mtoto, unaanza kumchapa mtoto, unamchapa mtoto, unamchapa mtoto, Unamchapa mtoto, unamwadhibu mtoto. Kabla hujamwadhibu mtoto, wewe mzazi, kabla hujamwadhibu mtoto, fanya utafiti. Fanya utafiti, kosa hilo unalomwadhibia mtoto limetokana na nini? Limetoka wapi? Limeanzia wapi? Lilipita wapi? Lakini moja kwa moja tutakapojifunza kwanza, hakuna kazi mtu unayoichukua bila kuwa na mafunzo ya kutosha katika kazi hiyo, alafu ndipo utakaposimama kutetea. Basi kipindi kitakachofuata ama video itakayofuata tutaendelea na mstari wetu na kitabu chetu cha Waefeso 6 kuanzia mstari wa 10. Kipindi kitakachofuata tutakuwa na mstari wa 12. Tumesoma mstari wa 11 ya kwamba tuvae silaha zote za Mungu, tusiende kutafuta visu. Kuna watu wametafuta visu na kuambia, nasema leo ataniona, leo ataniona, anaficha kisu kwenye nguo, anaficha panga kwenye nguo, leo ataniona, nitamkatakata. Badala yake anaweza akakutwa yeye ndo anakatakatwa huko, ile ile silaha aliyobeba anakatakatwa nayo. Kwa hiyo tutajifunza silaha ni zipi katika vita hivi vya kuwa wakili wa mtoto. Mungu akubariki. Hata kipindi kijacho usikose. Hebu share masomo kama haya, share na vikundi mbalimbali, share na marafiki, subscribe. Kuna wengine ambao kwa kweli mnapenda kunifuatilia, mnapenda kuangalia, mnapenda masomo yetu, lakini tunakwambia subscribe ili tujue ni watu gani, tujue ni wakina nani, tujue ni idadi gani ambayo inafaidika na elimu hii. Mungu akubariki hata kipindi kijacho. Asante. Bye.